Hapa Geita mjini tarehe ya leo tarehe 28 mwezi wa pili majira ya saa 12:30 asubuhi katika mtaa wa Bombambili na kata ya Bombambili hapa Geita mjini, mtu asiyefahamika kwa jina, mwanaume mwenye umri kati ya miaka 18 na 22 aliuawa na watu waliochukulia sheria mkononi baada ya kufanya jaribio la kutaka kumbaka binti aitwaye Specioza Kungu mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari ya Bombambili. Mwanafunzi huyo aliondoka nyumbani kwake alfajiri kwenda shuleni. Njiani ndo akakutana na huyo kijana ambaye alimkamata na kumvutia kwenye kichaka akitaka kumbaka. Huyu binti alipiga kelele kuomba msaada. Wananchi wananzengo, wananchi walikusanyika wakamzingira huyo kijana. Walipomzingira huyo kijana ambaye sasa hivi ni marehemu, binti alifanikiwa kumuokoa binti na kumpeleka shuleni, lakini nyuma yake wananchi hao wakaanza kumshambulia huyu kwa silaha mbalimbali, na baada walipomaliza kumuua wakamchoma moto na mwili wake uko kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Kwa tunaomba watu wote ambao pengine na wanaume wa aina hiyo waweze kuweza kutambua huo mwili wa huyo kijana. Tunamshikilia mwenyekiti wa mjumbe wa mtaa wa Bombambili aitwaye Salum Maige mwenye umri wa miaka 38. Katika kuisaidia polisi ni kujua, kwa sababu tukio hili mauaji yamefanywa na Nanzengo, na sisi polisi tunashangaa marehemu alikuwa tayari ishazingirwa tayari, na hatuoni kwa sababu gani tena zilizopelekea tena uawe wakati ameshazingirwa tayari. Lakini kwa sababu mauaji yamefanyika na Nanzengo na mtaa unajulikana, kwa hiyo mjumbe wa serikali za mtaa tunamshikilia ili kuisaidia polisi. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Geita, hakuna sababu ya kufanya mauaji yasiyokuwa na lazima kama haya. Huyu mhalifu alishadhibitiwa tayari, alishazingirwa tayari, binti alishaokolewa, amerudi shuleni. Kulikuwa na sababu gani tena ya kumuua na kumchoma moto? Wakati pengine huyu kijana ni kundi, pengine ni kundi la vibaka, kundi la wabakaji. Tungempata sisi polisi, angetusaidia zaidi kujua mtandao wao, ametoka wapi, wazazi wake ni akina nani, anaishi na jamii gani. Pengine tujue jamii anayoishi nayo ni jamii ya watu gani. Kwa hiyo sisi polisi tumekosa mambo mengi kwa yeye kuuawa. Angekuwa yuko hai tungefaidi zaidi, maana tungejua anakaa wapi, pengine ana makundi mengine wanafanya majaribio haya kubaka. Sasa tuna shida kufanya kazi yote namna hiyo.
Akaja kuna kijana hivi alipokuja akafika akasemaje, mwenzetu huko amefanyaje? Amechomwa moto. Amechomwa moto ndo nani balozi sasa wakawa ameandamana kuja huku wakamkuta ameshafanyaje? Ameshachomwa moto. Unaona? Hapo mida mida sasa watu wakaanza kuja, watu wakaanza kuja. Yaani hawa watoto labda itakuwa imeshazoeleka. Maki wenyewe wanakuja wanakaa humo kwenye huo msitu wanavuta bangi, na maana saa 12 wako huku wanakuwa wanawavizia wanafunzi.
Na hivyo wanatoka huku walinzi, sijui wanalindaga huku.
Mm. Mm.
Basi napofika pale chini wakaniambia hivi, dada ungerudi tu. Nikasema nikarudi kwa nini? Ukapita huko Shilabe. Nikasema hamna, nipite huko. Mwingine akasemaje, huko kuna mtu ameuawa. Nikasema ameuawa kwa njia gani? Ameuawa tu, amemchoma na moto. Naona hapo kwenye kamoshi yako ndio amemuua hapo hapo. Mwingine akaniambia nenda tu. Basi nikaja nikaja nikaja. Basi nafika hapo naona watu wapo sasa, watu wanapita pita watu. Na mimi ikabidi nifanyaje? Nipite sasa ni wahi nao, nikafika hapa nikasimama, nikamwona live kabisa amenyoshwa na hajakatwakatwa hata panga, ila amenyoshwa, ila amechomwa moto. Sasa na mimi nikawa nimeangalia, nikapita nikaenda. Sikujua sasa kinachoendelea huko.
Ombi.
Mimi kwa serikali, yani waache ukatili wa kijinsia, waviondoe vichaka hivi hivi, maana sisi hii njia ya kukaa tunapita mara kwa mara mara kwa mara, na mimi naweza tukafanyiwa hivyo hivyo.